Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapa kushare na wewe kwamba hupaswi kumsujudia mtu wala kusujudia kitu chochote kile kwenye hii dunia. Anayepaswa kusujudiwa ni Mungu tu, ni Mungu tu. Nasema hivi kwa sababu wako wanadamu ambao wao huwa wanajiweka kwenye nafasi ya Mungu kwa sababu tu wana mali, kwa sababu tu wana vyeo vikubwa, kwa sababu tu wana nafasi kubwa, kwa sababu tu ni maarufu, basi wanataka wasujudiwe, wasujudiwe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unyenyekevu ni wa muhimu sana, kwa sababu hata Mungu humpinga mtu mwenye kiburi. Lakini shida inakuja pale ambapo mtu anaona unyenyekevu wako hautoshi. Heshima ni kitu cha maana sana, na ninakushauri kila mmoja, namshauri kila mmoja awe na heshima. Uheshimu watu wote, hata kama unaona hawezi kukufaa wala kukusaidia, hata kama una uhakika na kesho yako kwamba huyu mtu hata iweje hawezi kunifaa, lakini heshimu tu, heshimu tu watu wote. Heshimu watu wenye mali kwa wasio na mali, heshimu watu wote, wafanyakazi wanaofanya kazi ndogo kwa wanaofanya kazi kubwa, heshimu watu wote, lakini usimsujudie mtu, usimsujudie mwanadamu. Kuna watu ambao wanataka wasujudiwe kwa sababu tu wana vyeo, wana nafasi fulani, wana mali, wana utajiri. Kwa sababu tu alikuangalia wewe ni maskini, hauna kitu, hauna elimu, pengine walikuangalia wanaona haufanani, basi wanataka wasujudie. Usimsujudie mtu, ni dhambi mbele za Mungu. Ukimsujudia mtu kwa sababu ya mali zake, ili akupe mali, akupe chakula, utaishia kuwa mtumwa wa huyo mtu na utalaaniwa tu, utalaaniwa tu, utalaaniwa tu, hautafanikiwa, hautafanikiwa kwa sababu umemsujudia mwanadamu. Imekupasa kumheshimu mwanadamu, kumheshimu, mpe heshima yote, lakini usimsujudie mwanadamu. Yesu amesema hapa katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 8, neno la Mungu linasema kwamba kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba shetani alikuwa anataka asujudiwe kwa sababu gani? Kwa sababu ana mali. Kumbe watu ambao wanataka wasujudiwe na wanadamu wenzao, maana yake wapo kwa niaba ya shetani, kwa sababu shetani ndiye baba yao. Maana yake wanaiga na kutenda yale ambayo baba yao anayafanya. Maana yake wanaiga na kutenda yale ambayo shetani anayafanya. Wana wa shetani wanatenda, wanaiga yale ambayo baba yao anayafanya. Kwa hiyo nao pia wanafanya, kwa sababu shetani amewapa mali, kwa sababu shetani amewapa utajiri, kwa sababu shetani amewapa umaarufu. Kwa hiyo wanataka sasa kuvuna nafsi za watu kupitia hizo mali na utajiri. Shetani akimpa mtu mali, hampi tu kwamba zimsaidie yeye mwenyewe, anampa ili zimsaidie huyo mtu kusaidia shetani kufanya kazi yake kwenye hii dunia. Kama jinsi ambavyo Mungu akiwabariki watu wake kwa ajili ya huduma na kazi yake iweze kwenda, kwa ajili ya ufalme wa Mungu uweze kujengwa, ndivyo ambavyo shetani pia anagawa utajiri, mali na umaarufu kwa watu wake ili waweze kumsaidia kufanya kazi yake. Kwa sababu anajua wakikosa fedha, wakikosa mali, watashindwa kumsaidia. Lakini akiwapa mali na utajiri wa kutosha, watavuta watu wengi, watakusanya watu wengi, alafu hao watu kupitia kuwasujudia hao watu kwa sababu ya mali zao, maana yake wanakuwa wanamsujudia shetani, kwa sababu hao wenye mali wanaotaka wasujudiwe wanakuwa wamekaa kwa niaba ya shetani mwenyewe. Kama jinsi ambavyo imeandikwa kwamba wote tunaompokea Yesu Kristo ni mabalozi wa Mungu wa mbinguni, ni mabalozi wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba hata kama mimi nimekaa hapa, as long as Yesu yuko ndani yangu, maana yake si mimi niliye hapa, ni Yesu ambaye yuko hapa, na Yesu ndo ambaye anaongea na wewe kupitia mimi. Maana yake lolote utakaolipokea kutoka kwangu, maana yake unalipokea kutoka kwa Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo. Hivyo hivyo pia mtu ambaye amepewa mali za kuzimu, mali za maagano, ameuza nafsi yake kwa ajili ya kupata utajiri, maana yake ni kwamba pia akiwa amekaa hapo, maana yake anapokuwa sasa anawatreat watu ili wamwabudu, wamsujudie, maana yake hao watu sio kwamba wanamsujudia na kumwabudu yeye, wanakuwa wanamwabudu ambaye yuko nyuma yake.